Dear Heavenly Father, we come before your altar, King of Kings. We bow before you, Lord, and we humble ourselves, Jesus, go this world, knowingly that, Lord, you're the provider of each and everything, King of Kings, that we need in this life. Lord, that's why we humble ourselves before you, King of Kings. We bow before you, Lord, seeking for your mercy, seeking for your righteousness, Lord Jesus, in our lives, Father. It is true and clear that, Lord, we are all whole at all before you, God. That's why your word tells us that whoever claims to be holy, that guy is evil. For your truth is not in his heart. Lord, we are before you, King of Kings. We realize that we are not holy. We know that we've been sinful ever since our birth, Lord. Even ever since our parents, our grands were born, Lord. Still they were born in evil, hence making us to appear evil before you, Lord. That's why we come before you, King of Kings, seeking for your holiness, Lord. We seek for your mercy. We seek for your Holy Spirit to cleanse us, Lord. The blood of your Son, Jesus Christ, Lord, let it purify us. Let it cleanse us and make us holy before you, King of Kings. So that everything that we are ready to do, we are ready to perform before you, that we are ready to proclaim about your name, Jesus. Let it be given an acceptance from you, King of Kings. Father, our Savior, we glorify your name. Lord, we uplift you, Jesus. Lord, as we are starting off this session, let you bless us, you cleanse our hearts and our minds, Lord, so that everything we do might take place and bring a positive effect in our lives, Jesus. Father, we pray for your Holy Spirit to guide us and lead us. You teach us and direct us accordingly, Father. In Jesus' mighty name, Father, we pray and believe. Amen. Hallelujah. Praise God. We would wish to praise, but according to our time, allow me welcome the preacher to continue. Hallelujah. Let's clap our hands as the preacher comes forward. You're welcome.
Thank you. Praise God. Praise God.
Bwana asifiwe.
How is morning?
Vipi asubuhi yenu?
How is your home?
Vipi manyumbani kwenu?
Are you happy?
Je, mnayo furaha?
My name is Mwashangwa Albert,
Jina langu ni Mwashangwa Albert
and my interpreter here is Mr. Josephat.
na mtafsiri wangu hapa ni Bwana Josephat.
We are here and we are so glad to address the word of God in front of you.
Tupo hapa na tunayo furaha sana kulinena neno la Mungu mbele zenu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I think you have already prayed.
Nafikiri tumeshaomba
And now we can continue.
na sasa tunaweza kuendelea.
We have about 20 minutes.
Tuna takriban dakika 20.
Today we have a lesson titled Kingdom of God versus Kingdom of Darkness.
Leo tunayo mada au kichwa cha habari kinachosema ufalme wa Mungu ukikinzana au ukishindana na ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu na ufalme wa giza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kingdom of God versus Kingdom of Darkness.
Ufalme wa Mungu na ufalme wa giza.
These kingdoms are too different.
Falme hizi ni mbili tofauti.
And today we are going to trace some of the differences between them.
Na sasa leo tutaenda kuangalia baadhi ya tofauti kati yao.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us open the book of Matthew,
Hebu tufungue kitabu cha Mathayo,
Matthew chapter 6, verse 33.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Yes. Matthew chapter 6, verse 33. I will read in English, then you will help us in Swahili. The Bible says, "But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all of these things will be added to you."
Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, "But seek first the kingdom of God
Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake
and his righteousness, and all of these things will be added to you."
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
We have continuously been studying on kingdom of God
Tumekuwa tukijifunza kuhusu ufalme wa Mungu mara kwa mara
for about 3 or 4 weeks.
kwa takriban kama wiki 3 au 4 hivi.
Yes, simultaneous. Praise God.
Ndiyo.
And in the first lesson, I remember we checked on the meaning of the kingdom of God.
Nakumbuka siku ya kwanza tuliangalia maana ya ufalme wa Mungu.
And when we say kingdom, it means the system of government,
Na tunapoongelea ufalme tunaongelea mfumo wa utawala.
the governing system
Mfumo wa utawala
that comprises a king
unaohusisha mfalme
and the citizens.
na wananchi.
So, when we say kingdom,
Hivyo tunaposema ufalme,
somehow different from democratic governments.
ni kwa aina yake au kwa namna nyingine unatofautiana na serikali au utawala wa kidemokrasia.
To large extent,
Kwa tafsiri kubwa zaidi,
the kingdom government is so different from democratic governments.
Utawala wa kifalme unatofautiana na utawala wa kidemokrasia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
A king is not a president.
Mfalme sio rais
The president is not a king.
na rais sio mfalme.
They have got a different ruling protocols.
Wamekuwa au watu hao wawili wana kanuni tofauti za uongozi.
A king owns everything.
Mfalme anamiliki kila kitu.
He owns everything and his citizen.
Yaani anamiliki kila kitu mpaka wananchi wake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you are under a kingdom,
Unapokuwa chini ya ufalme,
you are an asset of a king or a queen.
unapokuwa chini ya ufalme, wewe ni mali ya mfalme au malkia.
A king or queen owns you,
Mfalme au malkia wanakumiliki wewe,
owns your husband,
hata kama ni mume wako,
owns your life.
hata kama ni maisha yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And when he got buried, he can say, "I need to be buried with you."
Hata kama akifariki anaweza kusema nataka kuzikwa na fulani,
And you have to be silent because he owns you.
na unatakiwa kukubali hivyo kwa sababu anakumiliki.
You are a property of a king.
Wewe ni mali ya mfalme.
Praise God. That is why when Jesus says, I need your life today,
Na hivi ndivyo Yesu Kristo aliposema, nahitaji maisha yako leo,
you have not to say no,
hukutakiwa kusema hapana, kwa sababu anakumiliki.
because he owns you. But when Mama Samia Suluhu Hassan today says, Mr. Albert, I need your life,
Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisema, Bwana Albert, leo nahitaji maisha yako,
I can say no.
Naweza kusema hapana,
Because she is not a queen.
kwa sababu yeye sio malkia,
She do not own me.
animiliki mimi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, now we need to cross-check on the difference, some of the difference between the kingdom of God and kingdom of darkness.
Na sasa hebu tuangalie tofauti kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza.
But why we have read Matthew chapter 6 verse 23?
Ya kwamba kwa nini tumesoma Mathayo 6 mstari wake wa 35.
This is because the kingdom of God is very, very important.
Na hii ni kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa muhimu sana
And you have to seek it.
na unatakiwa kuutafuta.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kingdom means ruling system.
Ufalme maana yake mfumo unaotawala,
And the kingdom of God
na ufalme wa Mungu ni urithi wetu.
is our inheritance, the Bible says.
Biblia inatuambia
Jesus, when he was on earth,
Yesu Kristo alipokuwa duniani aliwaambia watu, akaongea na mitume wake
he told the people, he told his disciples that seek first the kingdom of God,
ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu,
because this ruling system
kwa sababu huu mfumo wa kiutawala ni urithi wenu,
is your inheritance that Father God
ya kwamba ambao Mungu Baba
has pleased to give you.
ameahidi kuwapatia.
You have to seek because the kingdom of God is your destiny.
Unatakiwa kuutafuta kwa sababu ufalme wa Mungu ni hatima yako.
The kingdom of God is the
Ufalme wa Mungu, sorry.
one that can interpret your life.
Unatakiwa kutafuta ufalme wa Mungu kwa sababu ufalme huo ni hatima yako, lakini pia ndio unatengeneza hatima ya mwisho ya maisha yako.
And the kingdom of God also is the one that constitutes
Lakini pia ufalme wa Mungu ndio ambao unakuwa na
light
okay. Ufalme wa Mungu ndio una mwanga au nuru
that can brighten your life.
ambao unaweza kuangaza maisha yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Remember that Jesus didn't say, seek me first.
Kumbuka Yesu Kristo hakusema nitafuteni mimi kwanza.
He said, seek first the kingdom of God.
Alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
He is a king of this kingdom, but the kingdom constitutes many things, many things,
Yeye ni mfalme wa ufalme huu, lakini ufalme una mambo mengi ndani yake,
including a king.
ukiwa pamoja na mfalme ndani yake.
A king Jesus is inside the kingdom of God.
Mfalme Yesu Kristo yupo ndani ya ufalme wa Mungu,
But the kingdom constitutes a king,
lakini ufalme unaye mfalme,
the army,
jeshi,
the constitution,
lakini pia katiba na vitu vingine vingi.
and many things. You have to seek to understand how the kingdom of God operates.
Lazima utafute kwanza kuelewa ufalme wa Mungu unafanyaje kazi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Put your hands together for Jesus.
Pigieni makofi Yesu Kristo.
Okay, now,
Sasa
the kingdom of God is undisputable, and the kingdom of darkness is disputable.
praise Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti ya kwanza kati ya ufalme wa Mungu na wa giza ni kwamba ufalme wa Mungu haupigiki, lakini ufalme wa giza unapigwa.
Put your hands together for Jesus.
Hebu mpigie Yesu makofi.
We have a kingdom that is undisputable.
Tunao ufalme ambao haupigiki, hauguswi.
Say undisputable.
Sema haupigiki.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The kingdom of darkness is disputable.
Lakini ufalme wa giza unapingika.
You can hit Satan.
Unaweza kumgonga shetani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But you cannot hit Jesus.
Lakini huwezi kumgonga Yesu.
And the citizens under the kingdom of darkness are disputable.
Lakini pia wananchi chini ya ufalme wa giza wanapingika pia.
They can be hit.
Unaweza kuwagonga kwa kitu chochote,
But you cannot hit the citizen under the kingdom of God.
lakini huwezi kuwapiga wala kuwagusa wananchi chini ya ufalme wa Mungu.
Why? The kingdom of God is so powerful.
Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni una nguvu sana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So why do we get hit by the darkness power?
Hivyo kwa nini tunapigwa na nguvu ya giza?
Because we lack power.
Kwa sababu tunapungukiwa nguvu.
Why? We do not subdue ourselves under the kingdom of God.
Kwa nini? Kwa sababu hatujitiishi na kunyenyekeza chini ya ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you seek the kingdom of God
Unapoutafuta ufalme wa Mungu
and you explore it
na ukaujua sana zaidi ndani
and you search it
na ukatafuta kwa kina
and you go parallel with it,
na ukaenda sambamba na ufalme wa Mungu.
praise God, God, the kingdom will give you the power
Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu utakupa nguvu
to the extent that you cannot be hit.
kwa kiasi cha kwamba hauwezi kupigwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Remember that we are living on earth
Kumbuka kwamba tunaishi duniani,
that consists two worlds.
dunia ambayo ina vitu viwili.
Praise God.
Bwana.
The problem here is language.
Tatizo hapa,
Earth in Swahili we say dunia,
ardhi kwa Kiswahili tunasema dunia,
and world we say dunia.
lakini pia ulimwengu pia hivyo hivyo tunauita dunia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Is ulimwengu world or universe? Universe.
Yeah.
But world in Swahili we say dunia, isn't it?
Yeah.
Earth we say dunia.
Ardhi tunasema dunia, lakini pia dunia tunaita dunia.
But universe is ulimwengu in Swahili.
Lakini tukisemea anga, universe.
What do I need to mean in this?
Ninataka kumaanisha nini katika hili?
Tunaishi kwenye dunia yenye dunia mbili.
We live in the world, we live in a universe with two kinds of worlds.
We live on earth having two worlds.
Tunaishi kwenye ardhi ambayo ina dunia mbili ndani yake.
The heavenly world
Dunia moja au ulimwengu mmoja ni ulimwengu wa kimbingu,
and the other is the satanic world.
lakini pia mwingine ni ulimwengu wa kishetani.
Now let me simplify it.
Hebu nijaribu kurahisisha kwa namna hii.
We live on earth having two kingdoms.
Tunaishi kwenye ardhi ambayo ina falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza.
Kingdom of God, the kingdom of darkness. So you have to select to which one
Hivyo unatakiwa kuchagua ni kwa upi, ni kwa ufalme upi unatakiwa kwenda.
you have to go. But Jesus said, choose the kingdom of, because this is your inheritance.
Lakini Yesu alisema, kwa sababu huu ndio urithi wenu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I like this. Our kingdom is undisputable.
Napenda hili ya kwamba ufalme wa Mungu haupingiki.
I know what you need.
Najua unachokihitaji.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is why I'm so confident to stay in front of you, because I know what you need.
Na hii ndiyo sababu inayonifanya niwe na ujasiri wa kusimama mbele zenu, kwa sababu ninaelewa unachokihitaji.
I know what human being, all kind of human, all kind of people in different religion.
Ninaelewa watu wote, watu wa namna zote, watu wa dini mbalimbali wanachokihitaji.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I know what Christians need.
Ninaelewa Wakristo wanataka nini.
I know what Muslims need.
Ninaelewa Waislamu wanahitaji nini.
I know what Buddhists need.
Ninaelewa na Wabudha wanahitaji nini.
I know what Freemasons need.
Ninaelewa hata wale wa Freemason wanataka nini.
All kind of human being
Wote watu wa namna zote wanatafuta
search to one thing
kitu kimoja
or two things.
au vitu viwili.
They search for power
Wanatafuta mamlaka,
and they search for respect.
lakini pia wanatafuta heshima.
Why?
Kwa nini?
These are only things they lost on the Eden.
Na hivi ndivyo vitu viwili pekee walivyovipoteza katika Edeni.
Christians search for power
Wakristo wanatafuta mamlaka
and authority
na wanatafuta nguvu na mamlaka, lakini pia na heshima.
and respect. That's also. You cannot lie to me that you are searching for car, you are searching for house. No.
Huwezi kudanganya kwamba unatafuta gari, unatafuta nyumba.
When you search for house, it means you are searching for respect.
Unapotafuta nyumba, maana yake unatafuta heshima.
When you are searching for the position in governmental systems,
Unapotafuta nafasi katika mfumo wa serikali, unatafuta mamlaka.
you are searching for power. You are searching for authority.
Unatafuta kwa mamlaka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Power and respect is our inheritance that God Father gave to us.
Mamlaka na urithi ndivyo Mungu alivyotupa hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is why Jesus, when he was praise God.
Bwana asifiwe.
That is why Jesus, when he was coming out from the earth,
Na hii ndiyo sababu Yesu Kristo alipokuwa anaondoka katika dunia hii,
the only thing he left to his disciples
kitu pekee alichowaachia mitume wake
was not money,
haikuwa pesa,
was not house.
haikuwa nyumba.
Although we are searching for money and house.
Hata kama tunatafuta pesa na nyumba, Bwana asifiwe.
Praise God. He gave them the Holy Spirit and his power.
Aliwapa Roho Mtakatifu na nguvu yake.
Why?
Kwa nini?
In Eden,
Katika Eden
you lost the Holy Spirit,
ulipoteza Roho Mtakatifu,
you lost the power of Holy Spirit that helps you to control all circumstances of your life.
ulipoteza nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuwezesha kutawala na kuendesha kila aina ya kitu kinachokuja kwenye maisha yako.
You lost the authority of kingship.
Ulipoteza mamlaka ya ufalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you got Holy Spirit, you got his power, you can have money and all kinds of richness.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu unapata nguvu na unaweza kupata kila aina ya utajiri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is why Jesus said, seek first the kingdom of God.
Na hii ndiyo sababu Yesu Kristo alisema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
This kingdom is undisputable,
Ufalme huu haupingiki,
and this kingdom has light.
na huu ufalme unayo nuru.
But the kingdom of darkness
Lakini ufalme wa giza
has ignorance.
hauna elimu au maarifa, haujaelimika huo ufalme, au umejawa na ujinga.
Has ignorance. When you say darkness, it means ignorance.
Tunaposemea giza, tunaongelea kutokuelimika au kuwa mjinga.
Try to understand me, praise God.
Hebu jaribu kunielewa. Bwana asifiwe.
When we say the kingdom of darkness, it doesn't mean in that area there There is darkness.
Tunapoongelea ufalme wa giza, haimaanishi kwamba katika ufalme huo kuna giza kama giza unavyolielewa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It means Satan reigns on ignorance.
Maana yake kwamba shetani anajiinua katika kutokuelewa.
Ukienda kuzimu, usifikiri utakuta kuna giza.
When you go to the hell, don't think you will find darkness there.
Waulize wachawi, kuna mwanga, kuna taa.
Ask the witches, there is light, there are bulbs.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When we say the kingdom of darkness, it means the kingdom of ignorance.
Tunapoongelea ufalme wa giza, tunaongelea ulimwengu wa kutokuelewa.
Amen.
Amen.
When you have some kind of ignorance in your head, it means you are dark.
Unapokuwa na kiasi fulani cha kutokuelewa katika kichwa chako, maana yake upo katika ulimwengu wa giza.
Satan reigns on ignorance. He uses your ignorance to control you.
Shetani anajiinua kwenye kutokuelewa na anatumia kutokuelewa kwako kukutumia wewe, kukuendesha wewe.
To control you. Praise God.
Bwana asifiwe.
That is why you have to have the light, the word of God, to understand God.
Na hii ndiyo sababu unatakiwa kuwa nayo nuru, uwe na ulimwengu wa nuru, uwe na neno la Mungu ndani yako.
Put your hands together for Jesus.
Pigeni makofi kwa ajili ya Yesu Kristo.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Let us end here for today.
Hebu tuishie mahali hapa leo,
Let us pray for winding up the service.
na hebu tuombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu.
Jesus, thank you for this time. Thank you for the moment that we have.
Asante Yesu.
Thank you for your teachings. Thank you, Holy Spirit, for propounding this word for us. Give us the light. Help us to understand. Give us your wisdom in Jesus' mighty name. Give us your knowledge, Lord, so that we can understand your kingdom and we can escape the darkness power from the kingdom of ignorance, the kingdom of Satan. Jesus' mighty name. And now when we are going to continue with other lessons, please give us your power and Holy Spirit stay with us. In Jesus' mighty name, we give you all the glory. Amen.
Amen.
Be blessed.
Barikiwe sana.